Mama Ashley, ndio hii maji mama.
Niambie. Ni baridi.
Leo I hope ni baridi. Leo I hope umechukua tu siku yako kwa sababu mimi sikuachilii mapema.
Hebu nionje.
Karibu mama.
Niko sawa we?
Iko sawa. Sasa hebu Aki, na mali penye umekuwa mama, hebu sasa nipatie story vizuri.
Nakwambia jua imewaka hapo nje. We?
Unajua ulitoka tu ghafla. Eh.
Nakwambia imekuwa tu ni mabiashara nini, shamba kulima.
Aki hata unakaa mama. Aki imagine uko smart.
Ah, nimekuwa busy.
Eh.
Nimekuwa busy, yani nafanya biashara hii hii, mambo za shamba.
Eh.
Kulima, kupanda, kuuza, pesa zinaingia tu. Yaani kama si governor na baba Ashley kukuja, haikuwa nirudi.
Eh. Unajua sasa baba Ashley venye alikuja hapa kalialia kalilia gavana wao sijui ana mtu nini kabidi amechoka. Hata mimi nikaongelesha baba Enjo nikamwambia ha, gavana enda tu na yeye juu ni bwana rafiki yako, enda tu na yeye mwende mkarudishe mama Ashley.
Sikutaka kurudi. Ah, gavana alimsaidia kubembeleza mpaka wanaume wanataka kulia.
Eh. Eh.
Rudi tu sijui. Nikamwambia zile madhara ulikuwa unanionyesha nikiwa hapo. Akaniambia ni shetani. Nikamwambia kuja na huyu shetani muombe msamaha. Mambo ya kuwekelea shetani, shetani hataki maneno.
Eh.
Gavana aliniangalia na huruma akaniambia aki mama Ashley tulia tu mrudiane nini.
Lakini ulifanya vizuri yake.
Ah.
Juu mimi nakujua wewe ukishasema no ni no.
Hey. Gavana alinibembeleza mpaka naomba, anasema hii ni shetani tufunge macho tuombe.
Eh.
Nikasema tu acha niheshimu Mungu nirudi. Lakini akili yangu ilikuwa mbele.
Eh.
Si kwa nirudi kwa ndoa.
Lakini umefanya vizuri karudi mamaki, wacha tu tupambane.
But bado nampima.
Unampima si ndio?
Sijaamua tu kwa roho yangu nampima.
Lakini usiende tena. Sasa huyu kijana mwenye alichangiwa huyu mwenye nani anaitwa nani? Brian.
Brian huyu. Aha.
Eh, huyo kijana saizi ashikiki mama Ashley.
Huyu tulimchangia kwa WhatsApp huyu.
Esh, hata mama yake hawashikiki, wameshasahau.
Mamake huyu mmoja.
Eh, mama.
Mwenye alikuja kutubembeleza, I'm going through a lot. Nisaidie kuchanga.
Hey, sai.
Si nilikwambia kila mtu apambane na lot zake.
Sai huyu mama ukikutana na yeye hivi mama Ashley hivi, mkikutana na yeye hivi anaangalia kando anajifanya mjui. Mwenye alikuwa anaomba oh sijui mtoto wangu nini, saizi wako hapa.
Akituimbia mashida zake ni kama sisi hatuna shida.
Eh, wanatembelea hapa kwa hewa, sisi tuko hapa chini.
Na nilikuwa mjanja. Mimi unajua sasa sikumtolea pesa mingi.
Ulitoa ngapi?
Aish. Nilimtolea 500.
Eh, mama Ashley. Na mimi
Kila mtu a go through a lot zake. Siko na lot zako, niko na zangu.
niko nazo.
Yeye pia pambane na lot zake.
Mimi niling'ang'ana mama nikatoa 2,000, gavana pia ndio yeye akatunjanga tu gavana naye anakuweka mtu wa kutoa anakuanga na roho ingine.
Eh, bwana yako naye.
Tumeng'ang'ana tumechangia kijana saizi nakwambia ako huko. Sisi tuko huku chini.
Na by the way bado mnapelekana tu na governor, bado umemshinda tu.
Acha tu mama, napambana na gavana wangu hapa. Hey.
Si mlikuwa mnanifurahisha.
Alafu unajua mimi saa zingine nafikanga tu mpaka mwisho nasema huyu gavana ni muache. But sijui ni nini naniwekanga hapa mama Ashley.
Achana naye. Tulia. Lakini muende kwanza umtoe. Toa muende.
Sasa muende ni mtoe mama Ashley, nimejaribu kutafuta
Muende ni umtoe ama badilishe style ya kuvaa. Nimerudi. Niko na wewe hivi. Ndoa yako itasimama.
na Kelly mwenye sasa bado tuko na yeye hapa. Alafu Kelly mwenyewe pia ana support muende, nikijaribu kununua dera wewe muende toa nini?
Kelly naye
Mimi sina sei sahi mama Ashley.
make sure Kelly na governor umewagonganisha wasio wanapatana.
Bas.
Hakikisha hawa watu hawapatani. Hawa watu wakiwa pamoja hakuna venye utaongea ukusikia.
Na si kazi wanafanya pamoja mama Ashley.
Tafuta kitu kwa hii nyumba, wakosanishe hapa ndani. Wakifika kwa ofisi watakuwa maadui. Tumianga akili ni nini wewe? Nisharudi. Ndoa lazima itasimama. Najua umekukingiza kama siko, niko hapa.
Uko na point?
Kitu kidogo nipigie simu.
Ki.
Mambo ya shamba sahii nimeacha watu huko wapambane nayo. Niko na wewe hapa.
Nitafanya kitu. Bwana wangu na brother yangu wako hivi. Sijawahi ona.
Hapo ndio shida iko, hautawahi kuwa na amani.
Brother yangu wameshikana.
Brother yako, bwanako, mfanyikazi. Alafu mfanyikazi naye hana adabu. Kelly governor, Kelly governor. Wewe. Haya.
Mama Ashley unanipea.
Haya. Sasa unaona huu Mwende kwa nini simpendi? Mwende style zake za kuvaa ni za kuleta bwanako karibu. Lakini wewe pia saa hii unavaa. Haiwezi kukushtua. But kumbuka ni mtoto. Na hao watoto wadogo siku hizi wana ujuzi mama. Alafu huu mtoto tuseme pengine ako na ugonjwa, apee governor, apee Kelly.
Hey, Mama Ashley wachia hapo sasa.
Niambie familia haijaisha.
Wachia hapo. Itakuwa wachia hapo.
Si familia imeisha?
Wachia hapo Mama Ashley.
Hebu ona mbele, toa huu msichana.
Wachia hapo. Kesho unaenda wapi?
Kesho niko. Bado sasa nataka ni relax tu kwa nyumba kidogo, sitaki nijiweke busy sana.
Mama Ashley nataka kesho pia ukuje tushinde na wewe. Unajua nimekuwa nikishangaa nitakuwa naongelesha nani? Na kaja nataka tu ukuje tushinde na wewe, nataka tu niambie venye sasa nitahandle juu sasa Kelly nani governor, mimi saizi hakuna kitu yenye nasema kwa hii nyumba.
Niko hapa. Mama Ashley amerudi. Muende, kitu ya kwanza tunamwanzia na uniform. Hapo kwa uniform ataanza kuleta shida na huyu Kelly. Bado naongea na Kelly wameshikana.
Wanaongea hata sina kwambia nilinunua dera Kelly ndo alinitoa.
Kelly na hiyo mdomo yake refu ataenda aambie governor, mara umeleta dera tena nini nini. Hapo ndio sasa unataka kugonganisha governor na Kelly. Alafu hapa sasa Mwende pia anaingilia.
Na itabidi bako umenisaidia.
Mwende ni atii sheria ama atoke. Mambo ni yeye achague.
Mawili. Na itabidi hapo kwa kugonganisha governor na Kelly, Mama Ashley utanisaidia.
Ni achague hiyo kuglow na kuglow hapa kwako, tuone kama Ukambani kuna maji ya kumuosha glow hivyo. Tuone. Aamue kama atang'ara hapa ama arudi aparare kwao.